Naomba ukanitumie kama chombo chako, unipatie neema na revelation ya neno lako Mfalme, na Roho Mtakatifu akashuke na kuwezesha watu wako waweze kulipokea na kulielewa. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Sema amen. Bwana apewe sifa. Ninataka niongee habari ya dedication ya watoto, how to dedicate. Why dedication? Bwana apewe sifa. Kuna watu wengi sana huwa wanakaa bila kudedicate watoto wao. Nikwambie jambo moja kabla sijaingia katika neno la Bwana. Kuna mtu mmoja mtoto wake alishukuliwa aende atolewe kafara. Bwana apewe sifa. Aende atolewe kafara. Bila unaonaka watoto wanaibiwa, wanafanyiwa mambo hivi, akashukuliwa na akapelekwa mahali wanapelekwa. Bwana wetu apewe sifa. Na alipofika mahali pale, akienda kutolewa kafara, yule mtu alisema ya kwamba hii damu ni sugu sana, haiwezi kutolewa, haiwezi kumwagwa. Bwana wetu apewe sifa. Akauliza akasema, labda huyu mtoto amekuwa dedicated kwa madhabahu ya Mungu, na ikajulikana ni hivyo ilikuwa. Bwana wetu apewe sifa. So nikwambie siku ya leo, when we dedicate a child in the altar of God, hata mashaitani ikimtafuta haiwezi kumpata, kwa sababu already damu ya Yesu imemzingira. Ni kama vile ukiokoka, wakati haujaokoka vita zinakuwaka nyingi sana, unaingiliwa na mapepo, na kwa sababu hauna ukuta. Bwana atukuzwe. Lakini wakati umeokoka, hapo unapeakwa ukuta, so vita zinapokuja zinakuwaka rahisi, kwa sababu kuna mtu anakupigania. The same case tukidedicate mtoto hapa katika madhabahu ya Bwana, anakuwa protected kwa damu ya Yesu. Haleluya! Lakini akikaa hivyo, anaweza kukuletea shida, anaweza kuwa mbaya because haujamdedicate. Bwana ni aogoshe. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba onyesha mtoto wako njia nzuri, na hakuna siku ataitoka, hataondoka katika hiyo njia. Na ukiona mtoto amekuwa dedicated, anaondoka katika njia uliyomuongoza, atajirudisha yeye mwenyewe kwa sababu ni wa madhabahu. Bwana wetu yuko sawa. Lakini watu wengi wanasemaga ya kwamba hakuna haja ya kudedicate mtoto. Bwana wetu apewe sifa. Hakuna haja, lakini ni muhimu sana dedicate your child. Patiane yeye kwa Mungu kama Yesu alipeanwa na ndiye mwokozi wetu. Why wewe hautaki kupeana mtoto wako? Unataka kuishi pale, magonjwa inampata, unashindwa ni nini? Vita zinakuja nyingi kwa huyo mtoto mpaka unashindwa ni nini? Bwana wetu apewe sifa. Kuhusu yule mtoto haujamleta kwa madhabahu. Bwana wetu ainuliwe sana. Na siku ya leo tutaangalia mambo kidogo na tuone vile watoto huwa wanakuwa dedicated. Because when you dedicate a child is to separate him or her na mambo mengi na magonjwa na vita. Bwana wetu ndio sana. Huyo mtoto ataishi kwa amani, lakini hatasumbuka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Tuangalie mtu mmoja ambaye anaitwa Hana. Kila mtu anaelewa habari ya Hana. Hana aliishi bila mtoto. Bwana apewe sifa. Na kazi yake ilikuwa ni kuenda kwa madhabahu every day kulia, kuomba Bwana ambariki na mtoto. Bwana yetu apewe sifa. Akaenda akaomba, akajifunga mpaka akashindwa hii maombi, kwani haifiki kwa Mungu. Na akakaa chini akasema ya kwamba Wacha niweke nadhiri. Akaweka nadhiri na Mungu, akamwambia ya kwamba hapo mbeleni alikuwa anaomba mtoto, lakini kwa vile ilikaa, aliweka nadhiri, akamwambia Bwana. Bwana wetu iwe sana. Bwana ni roho. Alimwambia Bwana, Bwana ukinibariki na mtoto kijana, Bwana apewe sifa, nitamrejesha katika nyumba lako. Bwana ni roho. Na akaongea maneno mengi sana mahali pale wakati aliweka nadhiri, because a vow is very powerful. Na ndio hata ukikaa hivi usiweke nadhiri ambayo unajua hautatimiza. Bwana atukuzwe. Unaona ya kwamba niliombea wengine hapa, wale walitoa vitu hapa, wakaniambia ya kwamba waliweka nadhiri, Bwana ukinibariki na mtoto kijana nitafanya hivi. Bwana ni roho. Usiwahi weka nadhiri ambayo unajua hautaitimiza, kwa maana hiyo ni dhambi. Hata ukiinua mikono mbele za Bwana atakuwa akiona mwenye dhambi. Afadhali unyamaze. Na ndio Biblia inasema ya kwamba usiwe na haraka wa kuongea. Bwana ni roho. Kwa sababu unaweza ongea maneno hapa na uweke nadhiri, uambie Bwana Mungu, ukinibariki nitakupatia jambo hili, nitakupatia shamba, nitakupatia kitu hii. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwingine alienda wakaombewa na jamii yao, neema ya Bwana na nguvu za Bwana zikashuka. Alafu mahali pale kwa kusikia vizuri, baba yake akasema ya kwamba kuanzia leo nimetoa shamba na nimeipeana kwa kanisa. Alafu kesho yake akaulizwa, Bwana atukuzwe, akasema mlisikia wapi? No mraiguire auga. Haleluya. So aliweka nadhiri kwa vile Bwana alifanya, akasikia moyo wake vizuri, hakuwa anajua ya kwamba hivyo amesema Mungu hufuata. Bwana ni roho. Hata vile mmekaa chini hivyo, kuna nadhiri nyingi sana mumeweka na Mungu, na kwa sababu mliweka hiyo, hakuna kitu kingine, hakuna kutubu. Bwana ni roho. Nadhiri ni kutimiza, kwa sababu Mungu anaifuatilia. Afadhali ungenyamaza, usiongee. Bwana wetu apewe sifa. Bwana ni roho. Semeni amen. Unajua ya kwamba niliwaambia hapa kuna kasichana kaliweka nadhiri kwa madhabahu. Kakasema ya kwamba afadhali kumtumikia Bwana, hakuna haja ya kuolewa. Na kamekaa. Bwana atukuzwe. So, nataka niseme ya kwamba Hana hakuwa na mtoto. Na alikuwa anadhihakiwa na Penina sana. Kwa sababu Penina alikuwa na watoto. Naye Hana hakuwa. Bwana ni roho. Lakini Biblia inasema hapa mstari wa 11. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau. Hii ndio maombi na nadhiri Hana anaweka mbele za Mungu. Bwana Yesu ni sana. You can see how powerful it is. Hii maneno ni kufu. Bwana ni roho. Usinisahau mimi mjakazi wako na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wewe hautamfikiria kichwani kamwe. Bwana atukuzwe. Angalia hiyo nadhiri. Alienda mbele za Mungu kwa sababu aliomba, akamwambia Bwana, ukinikumbuka mimi mjakazi wako, unibariki na mtoto mume, nami nikiwa hana nitampeana katika nyumba lako. Bwana wetu apewe sifa. Maisha yake yote. Haleluya. Wakati Hana aliongea hiyo maneno, Mungu alisikia akiwa mbinguni. Kwa maana ukiweka nadhiri, Mungu huwa anatega sikio sasa na anahakikisha ameitimiza, ndio na wewe uonekane kama wewe ni mwaminifu Na kuweka nadhiri. Bwana wetu ni sana. So akabarikiwa na Bwana, na Biblia inasema ya kwamba akasema hapo tumesoma verse 11. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywani, akaona vile tu anaomba. Na Hana alikuwa akinena moyoni mwake, lakini midomo yake ilikuwa inaonekana. Yaani unaona mtu ameomba, anaomba Mungu aubariki na mtoto. Bwana wetu apewe sifa. Ushawahi ona mtu ambaye hana mtoto? Uone hanaka amani until the day. Bwana wetu apewe sana. Mpaka anashinda akisema nikumbuke, nataka mtoto, nataka mtoto. Bwana ni roho. So alienda hata akiomba na moyo, Biblia inasema ya kwamba midomo yake ilionekana kana kwamba inanena. Yaani unakaa hivi unaomba tu na moyo, Baba nikumbuke, na huko ndani ya moyo, lakini mdomo inaonyeshana ya kwamba unaongea. Bwana atukuzwe. Ni kufikishwa mahali mtu akikosa mtoto wapendwa, haleluya. Ukienda labor ward, uingia pale, ulienda kuzaa mahali pale, alafu unatoka pale bila mtoto, hiyo moyo ya huyo mtu huwa inagojeka. Bwana atukuzwe. Kwa maana maandiko inasema kilichotarajiwa kikikaa moyo inainama. Sasa unaona ya kwamba umetoka pale, ulikuwa umeenda pale ulitarajia mtoto, ukatoka pale bila mtoto. Bwana wetu ni sana. Jameni, kuwa na mtoto sio jambo rahisi. Bwana wetu ni sana. Kuingia pale ukajifungua vizuri, kwa maana inakuwaka 50-50. Bwana atukuzwe. Alafu unaona unatoka pale na mtoto ambaye analia. Si hata mtoto akikosa kulia unasikia vibaya, lakini akilia unafurahiaga, unasema na kweli kemuwe. Bwana wetu ni sana. Alafu mtu mwingine anaona ya kwamba kile kitendo Mungu ametenda ati ni kawaida hivyo tu. Bwana apewe sifa. That's why we dedicate watoto katika nyumba la Bwana. Hana akaomba, Bwana atukuzwe, na Mungu akasikia kilio chake, akasikia kilio. Bwana ni roho, akambariki na yule mtoto, na alimwambia Bwana, nitamrudisha kwa maana nimempata kwa madhabahu, nitamrudisha katika hiyo madhabahu. Wewe angalia mtoto wako sio dedicated, amefikisha 12 years and above. So the work is to redeem that child. Hallelujah. And you pay the price. Bwana apewe sifa. Soma maandiko how to redeem. Bwana ni roho. Uone ile karama. That's why watoto wanapelekwa. Mtoto akimaliza miezi 3. Hallelujah. Anafaa aletwe kwa madhabahu, awe dedicated. Hapana ngojea afikishe miaka 10, 15. Bwana apewe sifa. Na ukimleta hapa tutamuombea aokoke, kwa sababu amefika kiwango ya kujua ukweli na ubaya. Bwana apewe sifa. Verse 26, the same chapter. Biblia inasema ya kwamba akasema, "E Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimuomba Bwana." Wewe angalia, sasa amebarikiwa, amerudi kwa Mungu aliyembariki. Bwana ni roho. Watu wengine hawajuaki kurudi kwa Mungu aliyewabariki. Haleluya. Ni kama kukuja kusema asante kwa hii kitendo Bwana umenitendea. Haleluya. Hana akakumbuka, alirudi kwa Mungu, the same altar. Haleluya. Akaenda akawa, mimi ndiye yule mwanamke. Rĩu tigakorwo atĩ Ngai nĩariganĩirwo, no Ngai ndariganagĩrwo. Sasa Hana akamkumbusha, mimi ndimi yule mwanamke niliyekuja hapa nikaomba unipatie mtoto, na sasa umenipatia. Bwana apewe sifa. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yako niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimeomba Bwana
Mtoto huyu. Bwana apewe sifa. Nimeomba Bwana mtoto huyu.
Mwathani arogocwo. Na Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema hivi ya kwamba nimeomba Bwana mtoto huyu wakati wote atakapokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Mwathani arogocwo. Nake akĩgoca Ngai kũ? Ati mimi ndimi yule mwanamke niliyokuomba mtoto, sasa nimekuja na huyo mtoto. Bwana wetu iwe sana, nimeupatiana siku zote. Bwana wetu pewa sifa.
Nimeupatiana siku zote za maisha yake awe katika hiyo madhabahu.
Bwana ni roho. Sasa tunaona faida na matunda
Ya huyu mtoto Samuel alipopeanwa kwa Mungu,
si tunaona ya kwamba ndiye anamwagilia watumishi wa Mungu mafuta, ndiye anamwagilia wafalme mafuta. Bwana atukuzwe. Alimwagilia mpaka Daudi, si kweli?
Sasa ukipeana mtoto wako kwa madhabahu kwa Bwana, huyo mtoto atadumu na hakuna siku ataondoka. Bwana Yesu ni sawa. Atakuwa mfanyikazi katika nyumba la Bwana. Jamani, hata kama uko na festival haujawahi kupeana kwa madhabahu kwa sababu sio wako, peana yeye. Hawa ndio wanafanyaga kazi katika nyumba ya Bwana. Bwana ni roho. So akampeana siku zote. Bwana wetu ainuliwe sana. Siku zote alimpeana. Bwana ni roho. Alafu kienda verse 2, hapo ndio alienda akamwambia Bwana, moyo wangu wamshangilia, alifurahia. Ukisoma chapter 2, alishangilia kwa sababu ya kubarikiwa na yule mtoto. Alimpeleka katika nyumba ya Bwana. Bwana wetu ainuliwe sana. Bwana ni roho. Na Biblia inasema ya kwamba Luke chapter 2 and verse 22. Luke chapter 2 verse 22 inasema hivi. Inasema Luke chapter 2 verse 22. Tuone habari ya Yesu. Samueli alipelekwa kwa madhabahu, naye Yesu je, ambaye ni mwokozi wetu. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa. Tunaona kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana.
Sasa hapo ni Joseph
na Mary. Bwana wetu ndiwe sana. Bwana ni roho. Joseph na Mary walichukua mtoto Yesu wakampeleka katika nyumba la Bwana. Bwana wetu ndiwe sana. Wakamweka kwa Bwana, wakamweka wakfu kwa Bwana. Na ndiyo Yesu alidumu katika nyumba la Bwana na akawa mtu mkubwa mpaka akawa mwokozi wa maisha yetu. Haujui huyo mtoto una dedicate siku ya leo, haujui kama kana kwamba atakuwa mwokozi wa jamii yenu, atakuwa mwokozi wa kijiji yenu, atakuwa mwokozi ama mtumishi wa Bwana katika nyumba ya Bwana.
Haujui. Bwana pesa.
Lakini hao walimpeleka katika nyumba la Bwana. Biblia inasema ya kwamba kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu. Bwana apewe sifa. Verse 24, wakatoa na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana.
Sheria ilikuwa inasema ya kwamba unapeleka mtoto kwa madhabahu, anakuwa dedicated, unakuja na vipawa. Bwana wetu ni sana. Unachukua vipawa unaenda naye. Si unaona ilikuwa ni sheria, lakini hata wakati wa Yesu inafuatwa. Mwathani Logos inafuatwa, na wakasema ya kwamba,
na Biblia inasema ya kwamba wakatoa sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, wakatoa hua wawili au maakida ya njiwa wawili, and to offer a sacrifice
According to that which he said in the law, a pair of turtle doves and two young pigeons. Unaona zile vitu sasa Yesu alipelekwa nazo. Sasa ndio hiyo. Ya Kikuyu inasema nini? Bwana pesa. Nani yako na ya Kikuyu? Tuone ya kwamba walipompeleka katika, oh haleluya. Bwana asifiwe. Inaye imeanza kuleta shida. Walipompeleka walichukua hizo vitu, umeona ziliandikwa mahali pale, na zilikuwa mbili. Huwa ni neno tuna na pigeon tuna. Bwana wewe angalia hawa walichukua hizi vitu, ni vipawa kusema ni asante kwa sababu Mungu umetubariki. Bwana ni roho. Hata Samueli hakupelekwa mikono mitupu, angalia ile vitu yote Hana alienda nazo katika madhabahu kama kusema ni asante. Bwana ni roho. Siku ya leo as we dedicate your children, Bwana ni roho, ni kurudi kwa Mungu yule aliyekubariki. Bwana ni roho. Yule uliomba akakubariki. Bwana ni roho. Akakupatia huyo mtoto. Sasa ndio unakuja na kipawa. Bwana apewe sifa. Unakuja na kipawa. Na kipawa ni wewe unajua vile unaweza kumshukuru Bwana kwa sababu ya huyo mtoto wako. Kwa hiyo kiumbe Bwana amekubariki nazo, wewe ndiye unajua. Bwana ni roho. Na wale mko hapa hamjadedicate watoto wenu. Jameni, ni vizuri muangalie sana hao watoto wenu. Bwana atukuzwe. Nilikuwa nataka nikuangalilie hii Luke 2. Aha, inasema hivi. Luke chapter 2 verse 22. Verse 22. Aha. Nilikuwa nataka nisome kwa Kikuyu ndio uelewe inasema namna gani. Verse 22. Kwani inapotea inaye? Inasema na matukũ mao magũtherio thutha wa gũciara mahinga o ta ũrĩa gwathanirwo nĩ Musa, makĩambata Jerusalemu nyũmba-inĩ ya Ngai. Jerusalemu. So sio na huko nje, tunapeleka mtoto huko nje anakuwa dedicated huko. Mwathani arogocwo. Tunaona kuna wengine wanawapelekanga. Naona kuna watoto wanawekangwa vitu hapa kwa mkono. Wengine wanakatwa. Wana pesa. Wanakatwa. Alafu huyo mtoto anaishi kwa shida. So Biblia inasema ya kwamba verse 23, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani atĩrĩ, o kahĩĩ karĩa gakarigithathwo gagatwarwo gagatuo kana gatheru ka Mwathani. So hata hapa kwa hivyo ni kusema kama kijana yako ndiye firstborn. Kama uko na kijana firstborn, Mwathani arogocwo. Ati kana gothe gakarigithathwo irigithathi rĩaku rĩa kahĩĩ, Mwathani arogocwo. Na ukisoma sheria kuna vile ilikuwa inasema vile unaweza dedicate mtoto kijana, sio vile unaweza dedicate mtoto msichana. Mnasomaga hivi? Mwathani arogocwo. So kijana anawekelewa sana because ni serikali. Bwana akasema, na ndio unaona hata mtu akikosa kijana kwa nyumba, unaona mtu afadhali apate watoto wengi, akitafuta nini? Mwathani arogocwo. Akitafuta kijana. Kwa hiyo kama uko na kijana wako wewe na kahi niko firstborn na ndũrĩ waka na ndũrĩ waka dedicate, huyo mtoto wako muangalie sana. Mwathani arogocwo. Na ningĩ marute ihaki, waigua rĩrĩa ihaki, marute ihaki o ta ũrĩa gũtuĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani atĩrĩ, nĩ ndirahũgĩ igĩrĩ kana tũtutura twĩrĩ. Rĩu tũu tũmetirio rĩu kũu kwa dedicate indo icio ciarutirwo ta iheo cia kũdedicate Jesu arĩ we mũhonokia wa ngoro ci. So siwezi kukuambia wewe ati kile kipawa kile utashikua ati udedicate mtoto wako. Wewe ndiye unajua na Mungu wako. Wakati ulikuwa unaomba mtoto, mimi sikuwa.
Bwana apewe sifa. So wakati umezaa mtoto, rudi kwa huyo Mungu na kipawa, umwambie ni asante. Bwana ni roho. Just that in Jesus name. Bwana wetu ainuliwe sana. Si tuliona Samueli alipelekwa kwa madhabahu. Yesu mwokozi wetu alipelekwa. Si hata Musa alipelekwa. Watu wote katika Biblia wamepelekwa kwa madhabahu, wamekuwa dedicated. Imagine ni mtoto wako tu peke yake. Bwana yetu iwe sana. Ni mtoto wako tu peke yake. Nimalizie na Deuteronomy. Kitabu ya Deuteronomy 6. Ya Deuteronomy 6. Tumalizie naye tuombee hawa watoto. Deuteronomy 6 verse 6. Chapter 6 and verse 6. Bwana apewe sifa. Biblia inasema hivi: na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Bwana ni roho. Sasa hapa ni Mungu alinena na Musa, anena na wana wa Israeli. Hii maneno nimekuamuru, so it is a command, and this word which I command this day shall be in your heart. Hii maneno itakuwa ndani ya moyo wako. Kwa hivyo kutoka mwanzo, haleluya, dedication haikuanza New Testament, ilianza Old Testament. Na ile maneno yote Mungu alinena akasema itakuwa ndani ya moyo na itakuwa ikifuatwa. Bwana wetu apewe sifa. Na akasema nawe hiyo maneno nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Mwathani arogocwo. Imagine hata kuna watu wazima zaidi, baba na mama hawakupelekwa kwa madhabahu. Mwathani arogocwo. Haleluya. Okay, jumu kwako, wacha niulize. Bwana apewe sifa. Wakati ulizaliwa na wewe ni mkubwa sasa na uko na watoto na haukupelekwa kwa madhabahu, inua mkono wako. Bwana apewe sifa. Siwacheni kusema ati hamjui, mnajua. Mnajua. Hata kama ulipelekwa ile kanisa mama yako alikuwa, mnajua. Mwathani arogocwo. Alafu sasa ndio wewe uko hapa unataka kudedicate mtoto wako. Bwana atukuzwe. Oi, Biblia inasema hivi, hiyo maneno kuwafundishe watoto wako, na inasema na kuyanena uketipo katika nyumba yako. So ni wakati wa kila mzazi huwa anakaa chini na watoto wake anawafundisha. Bwana apewe sifa. Anawafundisha. Mwathani arogocwo. Train your child. Wewe ndiye mwalimu wa kwanza wa mtoto wako ama watoto wako. Train them. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba mtoto umleavyo ndivyo. Haleluya. Na mtoto wa nyoka ni mtoto wa ndovu ni. Haleluya. So wakati unaona reaction za mtoto wako, jiangalie, ziko ndani yako. Alizitoa ndani yako. Mwathani arogocwo. Alizitoa ndani yako. So ni vizuri uangalie sana. Dedicate your children. Mwathani arogocwo. Na kama wewe haukupelekwa kwa madhabahu, kubali tu kugharimika. Redeem yourself. Bwana apewe sifa. Enda kwa madhabahu. Uambie Mungu, nimekuja. Nimeongea na wazazi nikasikia hawakunipeleka. Na nikio ndĩramathĩna maingĩ. Nikio ndwaraga mĩrimũ ĩtarĩ na njĩra. Bwana apewe sifa. Kwa sababu haukupelekwa, ndũrĩ na wĩigo. Mwathani akumio. So na wewe jiangalieni wapendwa. Ndio muweze kudedicate hao watoto wenu. Si ni kweli? Na itakuwa ni baraka. Tunashukuru kwa wale ambao wanakuwa dedicated siku ya leo. Bwana atukuzwe. Uwafundishe uketipo. Unaona wakati umekaa chini unafundisha watoto wako. Sasa hii ni kazi ya mzazi, hii si kazi ya pastor. Bwana apewe sifa.
Msiseme ati pastor afundishaji watoto. Hii ni kazi ya mzazi. Haleluya. Wakati umeketi kwako, na Biblia inasema namba 2, utembeapo njiani. Hata wakati unatembea kwa njia hivi na uko na watoto wako, unawafundisha, unawaambia ya kwamba mundu munini athikagira mundu mukuru, na ukimuona unamuondokea chini. Yaani utembeapo kwa njia unafundisha mtoto wako. Bwana apewe sifa. Na ulalapo, kabla haujalala kwa kitanda yako, uhakikishe umepatia mtoto wako point kiasi. Bwana wetu iwe sana. Na uondokapo, hata ukiondoka umwache kwa nyumba. That is your work as a parent. Bwana apewe sifa. Fundisha yeye. Amen. Mfundishe hata akikuja kanisani. Wacha ndio inashitaka nikisema hakuna kwenda nje. Fundisha yeye ukienda kanisani ni kanisa. Bwana apewe sifa. Ukimpatia sadaka hakikisha ametoa hiyo sadaka, na kama hakuitoa Bwana ni roho. Labda naye siku moja ulikataa. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba yafunge yawe dalili tu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya mimo ya nyumba yako au juu ya malango yako. Bwana wetu iwe sana. So it is your work as a parent. Bwana ni roho. Sasa mimi ukiniletea huyo mtoto hapa, nitamfundisha mambo ya kiroho. Haleluya. But hii mambo ingine ya kawaida siwezi kuja kwako kwa nyumba nifundishe mtoto wako. That is your work. Bwana apewe sifa. So train, ya Kiingereza inasema hivyo, train your, that's proverb. Ni proverb. Yeah, Proverb 22 verse 6. Train your children. Njia hiyo wanastahili kuenenda naye. Bwana ni roho. Because mtoto anajifundisha na mzazi. Vile unakaa mtoto atakaa hivyo. Vile unaongea ataongea hivyo. Vile unavaa atavaa hivyo. Bwana apewe sifa. Zile tabia uko nazo kwa nyumba, mtoto wako utampata nazo. Zote atazifanya. Bwana yetu iwe sana. Ndio unaona ya kwamba tunawapea watoto, tunawatenganisha na mambo mengine yote inaweza fuata huyo mtoto. That generation, hiyo generation yako iwe generation nzuri katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Bwana ni roho. Ya mwisho Mathayo 19 inasema hivi, hiyo hata sitasoma sana, ni kuambia tu Mathayo 19 yani verse 13 ndio inaongea ya kwamba akaletewa watoto wadogo ili awaweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Hapo ndio Yesu alisema watoto wasizuiliwe, washeni wakuje kwangu. So kazi ya mchungaji ya kudedicate mtoto ni kumpokea mikononi mwake na kumwekelea mkono na kumwombea. That is what we call dedication. Mtoto hafai kubatizwa. Bwana wetu ndio sana. Mtoto hafai kubatizwa, but akifikisha 12 years and above, huyo anastahili abatizwe. But chini yake ya hiyo miaka, huyo mtoto anafaa kuwa dedicated. Bwana atukuzwe. Sasa muangalie vile mmekaa na hawa watoto. Amen. Ndio niwaonyeshe kwa nini unastahili kumleta akiwa na aidha mwaka moja ama miezi. Nikwambie ni kwa nini. Bwana apewe sifa. Yesu aliwachukua mikononi mwake, akaweka mkono wake akawaombea. Sasa unaleta mtoto wa miaka 7. Bwana apewe sifa. Bwana ni roho. Sasa unaona nikimchukua juu. Ha? Hebu niangalie. Ndio msikalishe hawa watoto bila kudedicate wao. Biblia inasema ya kwamba washukuliwe mikononi, wawekelewe mkono na waombewe. Sasa unaleta wa miaka 6, wa miaka 10. Jameni, unataka pasta sasa ang'eng'ane ashukue huyo mtoto mikononi mwake na amwe. Unaona nikishika na mkono moja unaikona kwawe hana. Bwana basi Wewe unaona, wewe unaona sana nikimchukua juu. Si hata yeye mtoto yeye mwenyewe atashindwa, kwani pastor anataka kunifanyia nini? Wakati nilikuwa nyumbani niliona kijana ya my brother anaambiwa na baba yake, kuja hapa nikutoe nguo. Na ni kijana wa miaka hajafikisha hata 10. Alikuja nikupake mafuta, aliambia mama yake, wacha nijifanyie mimi mwenyewe. Ila my brother, huyu ni mwanaume kamili. Bwana akasema, ya mtoto ni mdogo, hataki kufanyiwa kitu, anataka kujifanyia. Na unaona anajifanyia kuwa vizuri, ananawa uso vizuri, na anajipaka mafuta vizuri. Bwana yetu apewe sifa. Jameni, leteni watoto tuwe tuwadedicate wakiwa wadogo. Mwathani roho. Hapana waweka because tunastahili kuwashukua. Sasa wale tutadedicate hapa leo, wengine tutawekelea mkono, wengine tutashukua na mkono. Bwana yetu iwe sana. Na itakuwa ni baraka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Tusimame na miguu yako in Jesus name. Naye Yesu akasema ya kwamba washeni watoto waje kwangu. Haleluya. Wanafunzi walijaribu kuzuilia. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona ya kwamba umezuiliwa kuleta mtoto wako katika nyumba la Bwana, kumleta katika madhabahu, umezuiliwa. Hata wale watoto walikuwa wanazuiliwa na wanafunzi. Bwana wetu ni sana. So vizuizi ni nyingi sana, vikwazo ni nyingi sana. Bwana atukuzwe. Unaweza kuwa unazuiliwa na mambo ya kwenu because no one is dedicated katika madhabahu, watu wa kwenu. Haleluya. Na pengine nawe unajizuilia wewe mwenyewe, unazuilia mtoto wako kuwa dedicated. Haleluya. So ni vizuri mpendwa, kama mtoto wako hajakuwa dedicated, you will remember one day, one day ukimpeleka kwa hiyo madhabahu, uende usome habari ya dedication katika maandiko, uangalie vizuri. Mimi sikwambii mambo ambayo ati haiko kwa Biblia, na kuambia mambo iko kwa Bible, vile Yesu alisema, vile Mungu amesema, wacheni tufanye hivi na itakuwa ni baraka katika jina la Yesu. Inua mkono wako mmoja mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mikono hii tumeinua kwako. Tunashukuru kwa sababu umetubariki na watoto Bwana. Baba wetu wa mbinguni, hakuna kama wewe. Watoto hawa ni baraka, ni baraka kubwa. Jehova, tunasema ni asante, sio kwa nguvu zetu na sio kwa uweza wetu, lakini ni kwa nguvu zako Bwana, katika jina la Kristo Yesu. Baba, pokea sifa tunapoenda kufanya ibada hii ya siku ya leo ya kudedicate hawa watoto. Ninaomba Bwana ukawabariki pamoja na wazazi wao, wabarikiwe, wainuliwe. Na kama kuna mmoja hapa ako na watoto hajawaweka wakfu katika madhabahu yako, Baba, mpatie neema, knowledge, understanding na ufahamu katika jina la Kristo Yesu. Kama Yesu alipelekwa Samueli, watu kwa Biblia tunaona wamekuwekwa wakfu. Baba, tusaidie na sisi tusinyime watoto wetu haki zao za kuwa dedicated katika madhabahu, na tunaona ushindi mkubwa watoto wakifanyiwa dedication katika jina la Kristo Yesu. Naomba utubariki tunapofanya ibada hii katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Nataka tuombee hawa watoto katika jina la Yesu. Naomba niletewe mafuta, anointing oil. Tawaombea na anointing oil ili tuweze kuwatenganisha.